Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Shabiki wa Young Africans maarufu kama Daddy Yanga amevaa uzi wake mzuri kabisa, ameshine, amependeza Daddy Yanga na amemechisha na wigi lake kama alijua vile kwamba uzi wa Godi unaendana na wigi lake. Ni aje Daddy Yanga?
Salama salama.
Freshi kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko hapa kwenye furaha na niko hapa kwenye kama unavyoangalia klabu inang'aa, watu wanafurahi, tuna enjoy, tunafurahia kitu kizuri. Jamani, huyu anatutegezea uzi. Mimi ningependa Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, kumpa miaka 100. Unajua siku zote kizuri kinapendwa na kizuri kinagharamiwa. Na kizuri hicho hicho wakati mwingine watu wanakibeza, watu wanakipiga mawe, lakini kiukweli sisi Yanga tumebarikiwa kuanzia uongozi, kuanzia kwenye klabu yetu, benchi la ufundi mpaka sisi mashabiki. Umeona kwanza tulivyokuwa na afya tele, tunanenepa, tunakula, tunashiba. Uzi unauzwa kwa gharama shilingi 50,000 tu. Lakini ukiangalia hali ni mbaya, lakini sisi 50,000 sio kitu, kwa sababu tuko kwa ajili ya kuipambania timu na tupo kwa ajili ya kuifanya timu ifaidike na ifurahi na ijue kwamba kuna mashabiki wapo kwa ajili ya Young Africans. Hii ndo timu ya Tanzania. Ukisikia Dar es Salaam Young Africans ndo timu hii ambao watu wanaipenda na kuna watu bado wanazidi kuipenda. Hivi ninavyokuambia hapa nimepishana malori na ni mabasi. Kuna watu wanakuja kwa ajili ya mechi ya Yanga. Yaani mapema. Leo ukiangalia ni lini? Leo ni tarehe 20 Juma ngapi? Jumatano. Mechi Jumanne. Hebu niambie, watu wametoka Bukoba, wametoka Mwanza, wamekuja hapa, wengine wamekuja kuchukua. Angalia umati wa watu. Watu wamekuja kuchukua jezi, wanakuja kuwahi. Foleni imepungua brother. Kulikuwa watu karibia 1250 hapa unavyoangalia, lakini watu wamepata huduma vizuri, hakuna shida, hakuna mtu aliyezimia, hakuna mtu ambaye analalamika njaa. Kuna kama unavyoona kulikuwa na gari ya ambulance pale ya kuangalia watu wote watapata pressure, kupigwa na jua kali, lakini bahati nzuri hakuna kilichotokea. Lakini kwa wote ningependa kumshukuru Mama Samia kwa sababu bila yeye kiukweli nchi isingekuwa na amani, kwa sababu yeye anaifanya Tanzania iwe na amani na yeye anaifanya kwamba Yanga izidi kuheshimika. Na pia ningependa kumshukuru rais wetu Engineer Hersi Said kwamba yeye ameifanya Yanga kuiboresha Yanga na kufika mpaka kwenye hii hatua hii unaoiona. Yote kwa yote kwamba watani wangu, rafiki zangu, wana Simba, cha kwanza ningesema niwapongeze kidogo, na pia ningesema niwape pole kwa sababu wametoa uzi kwenye picha unaona uzi mzuri, lakini leo hii nimekuja kushika la uzi ni kama kile kitambaa cha sare cha mke wangu ambacho kakishonesha juzi, yaani wiki iliyopita kwenye kulikuwa kuna shughuli hapo Magomeni hapa. Unajua watu wa Magomeni wanapenda shughuli. Sasa nilivyokiza kile kitambaa nilivyokiangalia hivi, mbona material kama kile? Yaani kiukweli kama anapigwa pigwa hivi. Umeona? Sisi bwana kiukweli kama unavyoona, sisi hatutakagi uchafu. Tunatibua tibua, tumeona kuna kitu hakiko sawa tunatoa, tumeona hii mambo yako sawa tunatoa. Sisi tumenyooka, sisi soto kunja kunja. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo basi naomba mashabiki wote ikifika tarehe 26 ambayo itakuwa ni Jumanne, naomba wote tuje kuisupport timu yetu Dar es Salaam Young Africans. Tunacheza mechi nzuri, tunacheza na wapinzani wetu japo siwezi kuwabeza kwa sababu leo ni wazuri, kwa sababu pao wameingia kimataifa pia ni wazuri. Lakini yote kwa yote ukizungumzia Yanga unaizungumzia timu yenye historia nzuri, timu kongwe, timu yenye vigezo, kila kitu. Tuna wachezaji wazuri, wachezaji wanalipwa kwa wakati, wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, wachezaji wanalala sehemu nzuri. Kwa hiyo yote kwa yote hata sisi mashabiki tunafurahia, na sisi mashabiki tupo kwa ajili ya timu yetu Dar es Salaam Young Africa, timu kubwa, timu kongwe. Nimetoka mbali sana. Nikisema nimetoka mbali, nimetoka zangu Madale. Mimi nakaa Madale kiukweli. Nakaa Madale na nimefika pamuda sana na nimekuja kutoa pesa yangu kuichangia timu kwa ajili ya kuchukua uzi unaouona, uzi wa kimataifa, uzi unang'aa, uzi ukishika hivi unavutika kama ile bablishi. Unajua shokula ile bablishi inaitwa gomba ile, ukifanya Inarudi mara mbili tatu. Kwa yote kwa yote sisi tuna furaha. Yaani hapa nilipo nina furaha. Sijala kiukweli toka mchana. Lakini furaha yangu iko kwenye Yanga, na enjoy, siteseki, nafurahia, naburudika. Unakaa wapi, unateseka nini? Mwenyezi Mungu atujalie na Mwenyezi Mungu aifanye nchi yenye amani na upendo, kwa sababu kiukweli furaha yetu sisi ni kuiona timu yetu inafanya vizuri. Furaha yetu sisi kuiona timu yetu inafika kimataifa mbele na mbele, kwa sababu wenzetu watani wetu walianza, lakini walipoishia sisi tumeendeleza na bado tunaendelea juu. Kwa yote kwa yote, mimi kama Dadi Yanga, Dadi Manywele Nywele unavyoniona hapa, niko kwa ajili ya kuisupport timu yangu. Nipo hapa kwa ajili ya kuisupport timu yangu, nipo hapa kwa ajili ya kuitetea timu yangu ya taifa. Nikizungumzia timu yangu ya taifa, hii ndio Yanga timu ya taifa, kwa sababu ukiangalia kikosi kizima wachezaji karibia 15 wametokea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Kama ukiangalia jana tumecheza timu ya taifa, Mungu atusaidie tumeshinda, lakini aliyetoa assist ni mchezaji wa Yanga, aliyeshinda ni mchezaji wa zamani wa Yanga. Umeelewa? Aliyefungwa ni golikipa wa Simba. Kwa hiyo ukiangalia wakwambia wichi wichi, wichi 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 kachi. Kwa hiyo kwa yote jamani, nina furaha, yani na enjoy, na furaha.
Sasa Dadi Yanga, kwa wadau ambao walikuwa wananiulizia, wanatudm kwamba ukikutana na Dadi Yanga kuna baadhi ya maswali umuulize.
Asante.
Sogea hivi kidogo. Kuna baadhi ya maswali uweze kumuuliza Dadi Yanga. Tunamuona kwenye nyakati tofauti tofauti akivaa mawigi. Je, anakumbana na changamoto gani akivaa mawigi?
Jamani, yani kiukweli labda nikwambie kitu kimoja. Mbona hii wigi la hili? Hili wigi la mke wangu. Hapo yenyewe hapa katoka nimelichukua kwa sababu yeye mke wangu ni Simba. Yaani kunafanya kama kwa mwana, hata ukiangalia mechi ambayo nilifunguaga goli 3 na wale nanili Tabora. Ile wigi kwa bahati mbaya ile lilipotea kule kule Chamazi. Nimerudi mke wangu akaniambia leo uli na uogi. Nikamwambia mke wangu nisamee. Lakini unajua siku zote fahari ya mwanaume mwanamke ndo anailinda. Umeona? Kwa hiyo mke wangu alinisamee, nikamsindikiza tena Kariakoo, akaenda kanunua wigi jingine. Ndio ile hapa nimelivaa wigi la nimelivaa tena.
Na hiyo umeliba tena. Kisa Yanga.
Kisa Yanga. Yanga itaniua kwa sababu naipenda Yanga. Ila yote kwa yote mke wangu ndio wigi lake nimeliiba. Umeona? Kwa hiyo nimekuja tu kwa sababu ndo unajua ukishakuwa shabiki lazima uwe una udambu udambu, mate umate. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naipenda Yanga kiukweli kwa sababu nimeanza kuifagilia Yanga toka mwaka 1996. Niwe muwazi kwa kweli. Mimi nilikuwa mchezaji mpira ndani ya uwanja huu unaouona hapa sasa hivi. Zamani ulikuwa kunaitwa Kaunda. Tulikuwa tunafanya mazoezi uwanja ulikuwa chini kidogo. Mimi nilikuwa mchezaji mpira lakini kwa bahati mbaya haikuwa riski kwangu. Nikasema kwamba nimeshakosa, unajua siku zote ukikosa lazima utumie plan B. Nilipokosa kuwa mchezaji nikaona basi ngoja nishabikie timu. Mimi siweza kushabikia Yanga juzi wala jana. Nimeanza kushabikia Yanga kitambo kwa sababu naipenda Yanga. Na kipindi kile kama unakumbuka Yanga tulikuwa tuko kwenye hali mbaya, lakini unajua siku zote tunavyokosea tunajifunza. Na tulijifunza tukajua tumekosea wapi. Angalia sasa hivi Yanga inapona kila mtu. Kila mtu kimuuliza mimi ni Yanga, mimi ni Yanga, mimi ni Yanga. Kwa hiyo ukikuta Yanga hii, Yanga inapendwa na watu wengi. Sisi tumenyooka, tukiona kitu kiko sawa tunatoa, tunaweka kitu ambacho kiko sawa. Kwa hiyo yote kwa yote mvona wigi ndugu yangu, na nimetoa tu siri, usiende kumwambia mke wangu. Ili wigi la mke wangu.
Sasa Dadi Yanga, swali la kizushi. Hapa mkeo, hapa Young Africans. Mkeo Simba, we ni Yanga. Wanakuambia uchague kifo au uchague kimoja. Utachagua nini hapo?
Mbona kama unanitega hivi?
Dadi Yanga.
Unajua kiukweli mke ana thamani kubwa ndani ya nyumba, unajua? Lakini ukiangalia Yanga, ukiangalia ndani ya maisha, haya bwana, mimi kiukweli naipenda Yanga. Mimi mke wangu anisamee tu kwa kweli.
Kwa unaipenda Yanga kuliko mkeo?
Mimi naipenda sana Yanga. Mke wangu anisamee. Mama mtu popote ulipo unanisikia. Mimi naipenda sana Yanga kiukweli. Mke wangu tukirudi nyumba kwa sababu kwanza wewe mwenyewe Simba mke wangu. Kwa hiyo utanisamee tu. At least ningekuwa Yanga ningesema bana hebu tuangalie 50-50 yani mezani sizidi ke sasa. Lakini japokuwa nimekuibia wigi lako mke wangu, mimi naipenda Yanga. Mke wangu atanisamee.
Sasa nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini Ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.